Tobiko.
Obekisuny.
Ongoitoi nanu Mama Samia tobiko.
Zoezi la upandaji miti lilishaanza na linaendelea. Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio kinara mwana mazingira namba moja. Amekuwa akitoa maelekezo mara kwa mara, na yeye ni mwana mazingira mkubwa kimataifa, sio tu hapa Tanzania. Lakini Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, hivi karibuni ametoa maelekezo mengi nyeti ili tutekeleze kwenye ngazi za mikoa mpaka kwenye vitongoji. Na kwanza ni kulinda vyanzo vya maji na kulinda maeneo oevu kwenye maeneo yetu. Wote nyie ni mashahidi, kiangazi kikizidi mateso tunayoyapata, kweli si kweli? Kweli. Mpaka leo kwenye maeneo yetu kuna mifugo haijanyanyuka, pamoja na nafuu ya mvua tuliyoipata. Mazingira haya ni uhai wetu. Mvua hizi hazipotei tu kwa sababu zimeamua kupotea, ni kwa sababu sisi tumezifukuza kwa tabia zetu mbaya za kuharibu mazingira. Leo inatugharimu. Uharibifu wa mazingira, adhabu yake inatokea pale pale, na gharama hii sasa tunaibeba jamii yote. Sisi tunategemea sana mifugo na kilimo. Bila mvua za kutosha, maana yake hali zetu za maisha zinakuwa ngumu. Kila mwananchi kwanza apande miti nyumbani kwake, aweke miti kwenye mashamba yake na kwenye maeneo haya ya huduma za jamii kama mashule, vituo vya afya, zahanati, makanisani, misikitini. Tafadhali wote tusimamie kuwe na upandaji miti.
Kwanza nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kuja kutuzindulia zoezi hili la upandaji wa miti katika wilaya yetu ya Monduli. Na mimi na plani yangu pia ya kiwilaya tutakuja nayo kwamba kwenye kila taasisi ya umma na hata kwenye mashirika binafsi, iwe shule, iwe kituo cha afya au zahanati au ofisi ya TANESCO, ofisi ya RUWASA na nyinginezo zote, ni lazima iwe imezungukwa na miti. Lakini tutaweka program pia kwa ajili ya wanafunzi. Kila mtoto anapoanza iwe darasa la kwanza, la pili, la tatu, lazima akabidhiwe mti ambao ataupanda katika maeneo ya nyumbani na atakuwa anaulea, na kila siku atakuwa anakuja kutoa ripoti kwa walimu wake kuona progress ya huo mti. Lakini tutaendelea kuhamasisha kwa wafugaji wenzetu na kuwapa elimu ya kutosha juu ya utunzaji wa miti, lakini na kulinda vyanzo vyetu vya maji pamoja na misitu. Tutazitumia mvua hizi hizi kuhakikisha kwamba tunapanda miti ya kutosha ili kuweza kuleta mazingira ya kuweza kupata mvua za kutosha zaidi.
Kutokana na eneo letu jinsi lilivyo, halina miti ya kutosha, kwa maana yani eneo ni kame. Hii agenda tunaibeba sisi kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunashirikiana na mkuu wetu wa wilaya, tunapanda miti kwenye kila kata, kwenye kila kijiji na kwenye kila kitongoji. Tulifanya zoezi la upandaji wa miti chama na jumuiya, karibu miti 1500 ambayo ilipandwa siku ya sherehe zetu za uzinduzi wa kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii ni agenda yetu ambayo tunaondoka nayo, na sisi tunakwenda kupanda kuanzia kwenye vitongoji mpaka wilayani. Ni kweli kwenye kata ambazo tumepita kwenye ziara zetu tumeona kabisa kwamba watu wana hasara ya mifugo yao kutokana na kiangazi kutupiga sana. Kwa hiyo na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumepokea maelekezo haya ambayo mkuu wa mkoa ameyatoa hapa. Tutashirikiana kabisa kwa pamoja kuhakikisha tunapanda miti kwa wingi.